Tazama jambo hili ambalo Zari amelifanya na watoto wake lilivyofurahisha watu, lakini ukiachana na kufurahisha, bali pia limekuwa ni kama jibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsema Zari ama kufikiria negativity kuhusiana na malezi anayowapatia watoto wake. Kuna vitu ambavyo watu wamwambia Zari hapana, sehemu nyingine unakuwa unatu inspire, lakini sehemu nyingine unakuwa unazingua mambo ambayo unayafanya na hao watoto. Unajua, kwa sehemu Zari amekuwa inspired sana. Kuna watu mfano Elizabeth Michael anapenda sana maisha ambayo Zari anayaishi na watoto wake, kwa sababu ni mtu ambaye anaishi na watoto wake vizuri, we ni wa kiume na wa kike, lakini kuna namna fulani hivi ambayo anawalea katika mazingira yale ambayo licha ya kwamba mna wazazi matajiri, licha ya kwamba humo ndani kuna ma house girl na ma house boy, kwamba hakuna upenyo hata wa nyinyi kufanya kitu, lakini bado lazima mjue vitu ambavyo baadaye vitawaweka katika nafasi nzuri. Mfano wewe Tiffah, nikikulea kimayai sasa hivi, baadaye utapata shida, kwa sababu sio siku zote ambazo utaishi na mimi hapa nyumbani. Kwa hiyo ni lazima ujue kupika, ni lazima ujue kazi nyingine ambazo anapaswa kuzifanya mwanamke. Na hata Nillan pia na wale watoto wa kiume bila shaka wamekuwa wakilelewa hivyo. Kwa hapo tu watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza Zari. Shida ipo pale ambapo Zari amekuwa akifanya vitu ambavyo wengi sana wamekuwa wakiviona hapana. For example, kucheza na watoto. Muda mwingi sana Zari anakuwa anacheza nao, mara ma TikTok, mara manini, vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya kuhusiana na kucheza cheza. Watu wakawa wanamwambia Zari, wewe mbona watoto umewaweka tu huko kwenye drama, mbona hatuwaoni hata siku moja ukiwaelekeza homework ama ukifanya nao sala, ukiwafundisha kuomba ama nini? Japokuwa ni watu ambao wamefundishwa iko kitu pia, kabla ya kulala ni lazima msali. Na mara nyingi sana tunamuona Tiffah akiwa anasali akiombea familia yao, huku akiwataja kila mmoja kwa majina ambao wako hata huko Dar amekuwa akiwaombea. Lakini bado walikuwa wanamwambia mbona huwapeleki watoto kwenye nyumba za ibada, hatujawahi kuwaona hata siku moja wakiwa wanaenda kusali. Lakini pia kuna kipindi hapa Zari alikuwa anaposti sana maandiko. Unafahamu, alikuwa anaposti azifu ni mtu ambaye tayari ameshabadili dini, kwamba hayuko tena kwenye Uislamu, yupo kwenye Ukristo. Akamwambia Zari, Zari, unafanya kitu gani? Mbona kama unawachanganya watoto? Hao watoto utawapeleka msikitini ama kanisani? Kwa mambo mengi sana Zari alikuwa anasemwa, na hakika sasa hivi amekuja kuyajibu kwa staili hii hapa. Siku ya jana ya Ijumaa nyumbani kwa Zari kulikuwa na ibada. Nyumbani kwa Zari kulikuwa na dua. Amemkaribisha ustaz nyumbani kabisa pale Seblena na akawaweka watoto hapo na wakiwa kwenye mavazi ya sala. Japokuwa Nillan hatujamuona akiwa na kile kikofia, kwa sababu sheria za dini unaposwali basi kichwa kiwe kimefunikwa, na ndio maana wanawake wanakuwa wanafunika vichwa vyao na vitambaa, hijabu ama nini. Lakini kwa upande wa boys pia wanakuwa wanavaa zile kofia na kadhalika. Sasa inakuwaje hapo Nillan? Lakini sio case, jambo ambalo amelifanya hapa pia inakuwa ni kama jibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakimwambia Zari, mbona hatujawahi kuona siku unawapeleka watoto msikitini kwenye nyumba za ibada ama unasali nao pamoja wakiwa kwenye mavazi ya sala. Lakini siku ya jana Zari ameweza kufanya ibada nyumbani kwake na watoto na amewalika watu kabisa kufanya sala maalumu hapo, japokuwa drama kama zote zipo, kwa sababu nakumbuka hata Diamond alichambwa sana ama alisemwa sana kipindi kile, ile video yake akiwa anaswali ilivyokuwa inasambaa, akamwambia jamani, kwani mkiswalipo ni lazima watu wengine wajue kama mnaswali? Ni lazima watu wengine waone kama sio sala za kinafiki? Nakumbuka Mwijaku alimwakia sana, mwambia sasa unachoswali nini wakati bado unafanya maovu? Unachoswali ni nini wewe? Kwani lazima watu wengine wajue? Ndio hiki ambacho Zari pia anaonekana kukifanya hapa, kwamba swala ikiwa inaendelea huku anachukua na wachukua watoto video. Kwa mfano hapo Tiffah anaonekana akiwa anacheki kabisa kamera. Nillan nimependa sana reaction yake. Unafahamu Nillan siku zote yuko serious katika jambo, huwa ana focus katika jambo husika, na ndicho ambacho kinaonekana hapa Nillan akiwa anakifanya. Amefumba zake macho, yupo katika hali ya unyenyekevu, amekunja zake miguu, anafuatilia swala. Lakini Tiffah sasa na mama yake, utajua hujui. Yaani unamuona kabisa Tiffah yuko addicted na kamera, tayari kabisa ameshatengenezewa maisha hayo na Mama yake. Kwa hawezi kufunga anapoiona kamera mbele yake hata kama anafanya jambo gani. Kwa hiki ndicho ambacho kinaonekana ni video ambayo watu wengi sana pia wameipenda kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kulishuhudia kwa Zari akilifanya juu ya watoto wake. Tumeshaona vingi sana Zari anavifanya kwa watoto wake vizuri sana, kwa mfano kuwalea watoto wake katika mazingira ambayo wanapaswa kujua kila kitu, haijalishi wazazi wao ni matajiri. Maana kuna wengine matajiri wengine jamani hawatakagi hata watoto wao washike chombo, hata kuoga wenyewe, hata kufua tu, hata kupika. Mwisho wa siku wanapoolewa huko ama wanapokuwa katika maisha yao vinakuwa vinashindikana kwa sababu ya yale maisha ama mazingira ambayo wamekuwa wamelelewa. Mfano Tanasha, wengi sana wanasema Tanasha hapaswi kulaumiwa, ila tu ni maisha ambayo amelelewa tangu udogo wake. Sasa hivi ndo anahangaika maskini ya Mungu kujifunza kupika, na bado unamuona kabisa kwamba hayuko vizuri kwa masuala ya kupika, bado ndo anachechemea chechemea. Kwa Zari hakutaka kabisa iko kitu kiwakute hii familia yake, na ndio maana amekuwa akiwatengenezea mazingira hayo. Lakini akawa anaulizwa swali moja tu, mbona hatujawahi ukitenga muda na watoto wako kuwafundisha homework, hatujai kuwaona wakisoma, hatujai kuwaona wakiswali? Maana kuna mambo muhimu ambayo wanatakiwa pia kupaswa, yani wanapaswa pia kuyajua. Leo hii Zari ameweza kutupostia hiyo video akituambia kwamba wana swali, sema tu si lazima kila siku muone ama si lazima kila kitu muone. Kwa Zari ameweza kushare hiyo posti, naye pia akiwa kwenye vazi la swala, kwa sababu kuna muda Zari ameonekana naye akiwa amevaa mtandio mweusi, amefunika kichwa chake kama ambavyo hapo huyu nani huyu kama ambavyo Tiffah anaonekana amefanya. Anyway, hiyo ni video ambayo inaonyesha hii familia wakiwa wana swali. Mtazamo wako ni nini katika hili? Je, unampongeza Zari pia kwa kitendo hiki ama bado unamuona anazingua? Kwa sababu wengine wanasema ni sawa unafanya, kwani lazima tuone? Sasa mngejuaje kama watoto wake pia anawalea katika mazingira ya dini ama anawalea kwenye maadili kama ambavyo Tanasha amefanya hiko kitu, ama Zari amemwiga Tanasha? Tanasha kuna siku alishare posti kama hiyo ya kwamba ni alishare tu meme ama clip ambayo inamuonyesha baba na mwana wako msikitini, akaandika kwamba yani huyo to just imagine ndo kama yeye pamoja na Nasibu. Nasibu amekuwa akimsumbua akimwona mamake anaswali hivi hivi. Kwa ni mtu ambaye anajaribu kutuambia kwamba ameshamtengenezea mazingira. Unafahamu Tanasha hata dini hajaweza kurudi kwenye dini yake ya Ukristo, amebaki Uislamu kwa sababu hataki kumchanganya mtoto wake. Kile ambacho anakijua yeye kuhusiana na misingi ya dini anatamani mtoto wake pia akijue. Sasa unapokuwa na imani nyingine, unaamini vingine ama unaswali, unasali vingine, huku inakuwaje sasa mtoto wako unamweka katika mazingira yapi? Na ndio maana wengine walikuwa wanamsema Zari na kumwambia hebu jaribu kukaa sehemu moja, kama moto ujulikane ni moto, kama ni baridi ujulikane ni baridi, kuliko vugu vugu. Kama ni Mkristo tukujue, kama ni Muislamu tukujue. Kuna kipindi Zari alikuwa haeleweki kabisa, lakini sasa hivi amerudi kwenye dini yake, na hata boyfriend wake Shakibu pia kwa siku ya jana ya Ijumaa aliweza kushare post akiwa msikitini. Kwa bila shaka waliandaa hii siku kwa ajili ya ibada haswa. Drop comment yako niambie hili jambo limekufurahishaje. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.
Touch of Rich Star.